Tanzania. Awali ya yote niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema tukaweza kuona siku hii ya leo ambapo tunakwenda kushuhudia uzinduzi wa mashindano ya Bahati Ndingo Cup kwa mwaka huu 2024. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kumsaidia katika nafasi ya ukuu wa wilaya hapa wilayani Mbarali. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbarali kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi kuja kuzindua mashindano haya siku hii ya leo, na kushukuru sana. Lakini pia niushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali kwa kazi kubwa waliofanya ya kusimamia serikali yao, na sisi tuko tayari kufanya kazi chini ya maelekezo ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali. Na pili, napenda kuchukua fursa hii kujitambulisha kwa wananchi wote wa wilaya ya Mbarali kwamba ninaitwa Kanali Maulid Hassan Surumbu, ni mkuu wa wilaya ya Mbarali. Hodi Mbarali. Karibu. Niko tayari kufanya kazi na nyinyi pale ambapo mwenzangu alipoachia. Nachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano wa dhati kabisa, ushirikiano ambao mlikuwa mkimpa mwenzangu Jenerali Mwila ambaye amemaliza muda wake hapa wilayani Mbarali. Ndugu viongozi na wananchi wote mliohudhuria hapa ya Mheshimiwa Bahati Ndingo Cup 2024. Kupitia michezo hii tutaweza kujua afya zetu, tutaweza pia kujua tuna changamoto gani katika afya zetu, lakini pia tutajua vipaji vya kila mmoja wetu watakaopata nafasi ya kucheza hapa leo. Lakini kupitia michezo tutajenga ushirikiano wa pamoja, tutajenga udugu, tutaimarisha mshikamano, jambo ambalo ni muhimu sana katika kuimarisha ulinzi na usalama wa wilaya yetu ya Mbarali. Lakini pia kupitia michezo hii vijana mtaonekana ili kuweza kupata fursa mbalimbali kutoka timu kubwa kubwa zilizoko hapa Tanzania, waweze kufika hapa kuja kuchagua vijana kutoka Mbarali ambao mtaonyesha vipaji vyenu wakati wa mashindano haya yatakapokuwa yanaendelea.